Ajili ya kwenda mashamba ya wakimbizi na nini. Kwa hiyo hata mfumo wa mvua wa Kigoma umebadilika, kwa sababu watu waliokuwa wakipokelewa walikuwa wanahitaji ardhi, miti ilikuwa inakatwa kwa ajili ya kulima vyakula, ardhi za majengo na nini. Kwa hiyo kimsingi mkoa wa Kigoma umeathirika sana kuliko kufaidika. Lakini nadiriki kusema kwamba mataifa yale mashirika ya kitaifa, international organizations kama vile UNHCR, bado hawajafanya mengi kuushukuru mkoa wa Kigoma. Kuna ile corporate social responsibility, wanapewa hela kwa ajili ya hiyo, kwa sababu wale watu wanaowaleta huku wanajua kwa kumleta mgeni mahali lazima kutakuwa na matatizo. Sasa wakaweka fund za corporate social responsibility ili kuweza kufuta machozi wenyeji, kitu ambacho hakijafanywa sana. Unakuta wakulima wanateseka. Kwa mfano, kama kulikuwa na msitu mkubwa, maji ya mvua mvua zilikuwa nyingi. Sasa kwa sababu ya ujio mkubwa, kuna wakati Kigoma ilikuwa na wakimbizi wengi mno, misitu sehemu kubwa sana imekatwa, na ndio maana sehemu yoyote ilikuwa wamekaa wakimbizi, ardhi ya pale iko distracted. Mfano pale Rugufu, haya sasa hivi wako sio wapi, Mtabila sio wapi, lakini hata hivyo mazingira, unakumbuka Kigoma ilikuwa tunasindikizwa na bunduki, walio wengi walikuwa ni wakimbizi. Mimi nishawahi kusafiri kutoka Mwanza kuja Kigoma, ilipofika Runzewe tu tukaambiwa mkifika Nyakanazi lazima muwe na askari, kisa kwamba kuna wakimbizi wanatoroka na silaha. Kwa hiyo msafiri anaona kama vile mfungwa, manake bunduki iko nyuma hapo. Ile watu iliwaumiza sana kisaikolojia. Mpaka sasa hivi ndio tunatembea usiku na nini, lakini kwa muda mrefu mkoa wa Kigoma umeathiriwa sana na wakimbizi. Lakini kwa siasa yetu ilivyo, lazima tupokee na watu walivyo wakarimu, inabidi tuishi nao.
Asante.
Kwa kuongezea uandishi, mimi naitwa Shabani Juma Katunga, mzaliwa wa Uvinza Kigoma.
Anza na majina.
Baada ya kufanya shughuli mbalimbali za kiserikali na mashirika mbalimbali, nikamalizia kuwa mwalimu wa sekondari. Nikichangia kuhusu kitabu hiki ni kwamba kitabu kinaleta utambuzi kwa watu wengi ambao walikuwa hawafahamu mkoa wetu wa Kigoma ulikuwaje. Mkoa wa Kigoma, nikigusia kwenye upande kwanza wa uchumi, alipokuja Mjerumani hapa akaitawala hii nchi ambayo leo inaitwa Tanzania, wakati huo ikijumuisha Tanganyika, Rwanda na Burundi. Katika nchi yetu hii, sehemu ya uchumi pekee iliyokuwepo nchini ilikuwa ni Uvinza, kutokana na uzalishaji wa chumvi. Mjerumani alikuta watu wanazalisha chumvi na chumvi hiyo ilikuwa inasambaa nchi mbalimbali mpaka inasemekana mpaka Afrika Magharibi huko. Kwa hiyo Mjerumani akaimarisha pale. Alipoimarisha kutokana na uzalishaji wa chumvi, himaya zilizokuwepo enzi hizo sasa kulikuwa na himaya kama 8 zinazotawaliwa ambazo zilikuwa na nguvu, nazo ziliimarika kutokana na biashara ya chumvi. Chumvi ilikuwa inahitajika nchi nyingi duniani, na kwa Tanzania ukiacha mashamba ya mikonge yaliyokuwa yameanzishwa na mkoloni, kitega uchumi kikuu kilikuwa ni chumvi. Na Uvinza, na ukiangalia Ujiji sasa, ni miji ambayo ilipewa hadhi ya kuwa wilaya mwaka 1896. Mji wa Uvinza ukapewa kuwa na hadhi ya mji sambamba na Nairobi mwaka 1925. Lakini tujiulize sasa, Nairobi leo ni jiji kuu la nchi ya Kenya, lakini Uvinza imeporomoka, leo ina hadhi ya kijiji.
Labda wewe ndio tuambie sababu ni nini? Kama lile swali la mwanzo ulivyosema, mkoa wa Kigoma una historia pana na kubwa ya kiuchumi, kijamii, kiutamaduni. Ni kwa nini Haiendelei ukilinganisha na miji mingine kama Kisumu. Kisumu na Ujiji ilikuwa ni miji inafanana pamoja na Mombasa na hata ramani zake zinafanana. Kwa nini haziendelei?
Sababu kubwa mimi naweza nikasema ni wivu wa kuminya historia za watu, kwa sababu walijua tukiendelezwa sisi tutapiga hatua kubwa. Ulichokizungumza mwandishi ni sahihi. Mimi nimeenda mwaka 74 Mbeya. Mbeya ilikuwa haifanani na Kigoma. Na ukiangalia Kigoma kabla hatujapata uhuru, mji wa Kigoma na Tanga ndio ilikuwa ina daladala hizi za kutembea mjini senti 30. Dar es Salaam wakati huo ilikuwa hawana vyombo vya usafiri vya mjini. Sasa unaweza tukasema kwamba zile nani mipango ya mkoloni ile ya kufanya kwamba make kauli inapozungumzwa kwamba Kigoma ni level ilikuwa nani labor reserve, kwamba tulichukuliwa sisi tuwe kazi yetu ni kwenda kuzalisha tu mikoa mingine badala ya kuhakikisha tunajenga uchumi wetu wenyewe. Kwa hiyo hilo jambo limefanywa kimakusudi.
Kwa wakati huu wazee na vijana wafanye nini kufuta historia chafu hiyo?
Kwanza ile nani kufuta, wanatakiwa iwepo elimu, waelimishwe vya kutosha, na kupitia hichi kitabu wasome, wajue kwamba sisi huko tulikotoka tulikuwa tuko sawa, kwa sababu nakumbuka, sio kumbuka, nimesoma sehemu mwaka 1905 katika miji iliyokuwa na watu wengi ilikuwa ni Ujiji, Tabora na Bagamoyo, kabla hata ya Dar es Salaam. Alafu Ujiji sasa kihistoria, wakati wa Mjerumani wanawake walikuwa ni wafanyabiashara, walikuwa wanalipa kodi. Sasa kama tuliweza kufikia hiyo standard, mji wa Ujiji unajulikana duniani kwamba ni mji wa kibiashara. Ukienda Uvinza pale tafiti zimefanyika nyingi tu na watu mbalimbali wameandika kuhusu Uvinza na umuhimu wake. Mama, sasa kuna haja sasa watu tubadilike.
Labda tumalize na hili. Walioshusha hadhi ya Kigoma ni wakoloni au Watanzania baada ya ukoloni?
Mkoloni anaweza kuwa na mchango wake kidogo, lakini na sisi baada ya kupata nani uhuru, kuna kuwa kama hamna viongozi, mnategemea nini wa kusimamia jambo lenu? Kwa hiyo watu watavutia kwao.
Kwa Nyerere alikwama kugawanya keki ya taifa kwa mikoa yote.
Hapo tunaweza tukasema ni hivyo. Sijui ni kwa sababu tulikuwa ndio wachanga, tumepata uhuru, hatuna rasilimali za kutosha. Kwa hiyo ile keki ya taifa haikusambazwa. Kwa sababu sisi tulikuwa na fursa. Angalia hata chumvi. Chumvi ya Uvinza ni chumvi asili ya maji, lakini ule mgodi ambao wa kihistoria umebomolewa, ambao ungeachwa kuwa hata nani kielelezo cha utalii pale, watalii wanakuja wanaangalia, majengo yamebomolewa. Kwa hiyo ina maana wamefuta ile history.
Asante.